Kutoka NYTV. Na mtazamaji wa NYTV, uhali gani, unaendeleaje? Nikushukuru sana kwa wewe ambaye ni mwanafamilia wa NYTV, lakini kama bado hujasubscribe, karibu subscribe, maana mambo ni mengi mazuri ambayo tunakuwa tunakuletea hapa hapa kwenye channel yetu ya NYTV. Mimi naitwa Esther John, hiki ni kipindi maalum. Utakumbuka siku kadhaa za nyuma tulikuwa kule Boko kwa mchungaji Andrew Mukasa katika kanisa lake la Victory Church ambalo liko kule Boko, na yeye ni askofu wa makanisa haya. Tulijionea ana timu ya mpira na tukazungumza naye kujua maono, malengo na mwelekeo wanaelekea wapi. Na tuliona wanatimu wakiwa kwenye mazoezi, wakiwa kwenye maandalizi ya kuelekea kule Zambia. Sasa leo ndo safari yao imewadia. Tuko hapa Tazara na hapa ndiko treni ambako itaondoka, wanaelekea kwenye mchuano huko. Sasa sisi kama NYTV tukasema tuliwaonesha wakiwa kwenye mazoezi, ni vizuri tuje pia tuwaoneshe wanapojiandaa na safari. Na tayari mkurugenzi na mchungaji Andrew Mukasa yuko tayari kabisa, atatuambia hapa mawili matatu, wamejiandaaje, wamejipangaje na safari ikoje na wanaondoka saa ngapi na tutarajie nini. Bwana asifiwe.
Amina, mtumishi wa Mungu.
Amina za uzima.
Kama kawaida nzuri, namshukuru Mungu.
Unaendeleaje?
Kama unavyoona vizuri, tumejiandaa kwa ajili ya safari ya kwenda Zambia na bendera iko hapa.
Safi. Sasa mtazamaji anayekutazama, hebu mwambie kidogo, mmejiandaaje, maandalizi yalikuwaje mpaka hii siku ya leo ambako mmefikia tayari kwa safari?
Kwanza shukrani ziendee zaidi zaidi NYTV kwa kutufuatilia tangu tulipokuwa uwanjani kule Boko tukifanya mazoezi, wamekuja. Ni televisheni ambayo inafuatilia matukio ya muhimu kwa ajili ya ujenzi wa Tanzania. Mungu awabariki NYTV, Mungu awainue zaidi. Leo ni tarehe 12 mwezi wa 9 majira ya saa 6 tuko hapa kwenye stesheni ya Tazara tukijiandaa kwenda Zambia. Kama na bendera ya Zambia iko hapa, tunakuja kuambia, tunaenda kuonyesha mchezo mzuri, lakini ndani ya Mungu wetu Kristo.
Asante sana. Wachezaji wako wamejiandaaje na matarajio ni nini sasa?
Matarajio yetu zote siku zote ni kushinda, tunaitwa Maranatha. Lakini pamoja nayo mimi ni Askofu Andrew Mukasa wa kanisa la Victory Christian Center. Tunaamini katika kushinda, sio kushindwa. Kwa hivyo tukienda Zambia tumejiandaa kucheza soka nzuri sana na kupata ushindi pamoja na Wazambia ambao tutakwenda kupambana nao.
Asante sana. Na wewe ni miongoni mwa unaoenda ama unawasindikiza tu vijana wako?
Siwezi kuwa msindikizaji baada ya kufanya training kali sana. Tumekesha kwa kutrain, maombi na kujiandaa. Nitaishaje hapa, lazima mimi nifike kama kiongozi, alafu tuone mambo ya namna gani.
Asante sana. Mtazamaji wa NYTV, hata kama wataondoka wakiwa kule, bado tutaendelea kuwaletea taarifa muhimu, tutaendelea kuonesha mambo ambayo yanaendelea kule, na hata wakishinda, kama ambavyo umemsikia askofu amesema wao ni kushinda tu, ushindi ni lazima. Labda tuweze kuona kocha sijui yuko wapi, tungeweza kuzungumza naye. Mtazamaji, hawa ndio wachezaji wenyewe. Kikosi kina watu wangapi?
Wa watu 18.
Wako watu 18.
18.
Wako watu 18 vijana kama unavyoona wamejiandaa vizuri. Tutapata kusikia mawili matatu kutoka kwao. Karibuni muweze kuongea na watazamaji wa NYTV na mtuambie huko tutegemee nini. Habari yako?
Salama.
Unaendeleaje?
Naendelea vizuri kabisa.
Unaitwa nani?
Naitwa Suleiman Mwemezi.
Suleiman, unacheza namba ngapi?
Nacheza namba 10, nacheza namba 11, kiungo mshambuliaji.
Sawa, kiungo mshambuliaji. Wewe binafsi umejiandaaje?
Kwangu mimi nimejiandaa vizuri. Nimejiandaa mentality, physically, niko vizuri. Nimeandaliwa kwa ajili ya kupambana. Naamini hata ninapoenda huko tena kupambana kwa sababu nimepata kitu kizuri kabisa ambacho nitakitumia ili niweze kufanikisha jambo letu katika timu yetu ya Maranatha.
Sawa, goli ngapi wanaweza wakapigwa Zambia?
3-2.
3-2. Habari yako?
Salama, habari.
Safi, unaitwa Dr. nani?
Naitwa Steven Kadaga.
Steven Kadaga. Wewe ni mmoja wa wachezaji, labda unacheza namba ngapi?
Okay, mimi nacheza nafasi ya striker kwa maana ya namba 9, namba 10 na namba 11 pia.
Ananiambia hapa askofu kwamba wewe ni daktari. Daktari wa jina au daktari professional?
Ni professional yani nimeajiriwa na nafanya kazi sehemu kabisa.
Sawa. Kwa hiyo kwenye timu wewe pia ndio unatoa huduma ya kwanza au
Yeah, of course natumika pia kufanya vitu vyote hivyo kwa sababu kwenye mpira kunakuwa na matukio ambayo yanahusisha sana miili yetu kuumia na kufanyaje. Kwa hiyo pia huwa ninahusika kwa kutoa huduma za kwanza.
Asante sana. Ndio mara yako ya kwanza kusafiri kwenda nje ya nchi ama ulishawahi kwenda?
Tumeshawahi kwenda. Sisi Maranatha tushawahi kusafiri mwaka huu mwezi wa 5. Tulienda nje, tulienda Uganda, Kampala. Tulikuwa na muda mzuri pia kule, tulifurahia kwa kweli. Na tunaenda tena kushindana sasa hivi Zambia, nafikiri tutakuwa na nafasi nzuri pia huko.
Sawa, unamwambia nini mtazamaji wa NYTV ategemee nini kutoka Zambia?
Ategemee ushindi.
Sisi timu yetu ni timu ya ushindi siku zote. Yeah, tegemee ushindi lakini pia tegemee feedback nzuri kutoka huko.
Sawa, goli ngapi hivi wa Zambia watakula?
Zimepungua sana kila mechi, zimepungua sana tatu.
Kuna mechi ngapi kwani?
Tuna mechi almost 4 mpaka 5. Yeah.
Kwa kila mechi mna uhakika goli 4 4 au 3.
3 4 3 4. Kwa hiyo tunarudi na magoli 24 hapa.
Mtazamaji, magoli 24 kutoka Zambia. Ni wao wamesema, sio mimi. Kocha yuko wapi? Kocha sijamuona. Kocha, karibu tusalimiane huko. Huyu ni kocha wa hii team, tuko naye hapa. Kocha, habari yako?
Salama sana.
Unaendeleaje?
Naendelea vizuri.
Umejiandaaje?
Tumejiandaa vizuri, hatuna neno vile unatuona.
Sawa, asante sana. Mtazamaji angepata kufahamu labda unaitwa nani na ukaelezea kidogo maandalizi ambayo tayari mko nao na tayari mko kwa ajili ya safari.
Okay. Kwa majina naitwa Coach Kauma Livingstone na tumejiandaa vizuri unapotuona sasa hivi. Tunaelekea Zambia na kila mtu ako na afya nzuri na tunamshukuru Mungu kwa hiyo.
Sawa, tutegemee nini huko? Najua kila mtu atasema ushindi ushindi, lakini wa goli ngapi?
Sitasema magoli, but sisi kitu cha msingi ni kupata point, alama tatu. Ndio muhimu sana kwa mpira. Japo zikija mabao mengi tutashukuru, but sasa lengo letu ni kushinda. Ni ushindi tu, kupata alama tatu ndio muhimu zaidi kwa sisi.
Sawa, asante. Unamwambia nini mtazamaji wa NYTV?
Kumshukuru kututazama na aendelee kutuona na tutawapea mazuri zaidi. Watakuwa tu wanashangilia tu, watapata tu burudani kila siku.
Asante sana. Mtazamaji wa NYTV, tumeongea na kocha, tumeongea na baadhi ya wachezaji, tumeweza kuongea na wachezaji. Nafikiri watu umeona wana furaha na tayari wamejiandaa vizuri na wanaamini katika ushindi. Kipindi kilichopita tulipoenda kanisani, mama hakuwepo, kwa maana ya mama askofu au mke wa askofu hakuwepo. Lakini leo yuko hapa Tazara kwa ajili ya pengine kuwasindikiza au kama na yeye anaenda tutajua hapa. Na sisi ni furaha yetu kuweza kuzungumza naye. Mama, karibu sana uweze kuongea na watazamaji wa NYTV. Habari yako?
Nzuri kabisa.
Shikamoo mama.
Marahaba.
Unaendeleaje?
Naendelea vizuri.
Mama, Mungu akubariki sana. Lakini tunatamani mtazamaji aweze kukufahamu kwa jina, na wewe kama ujitambulishe vizuri, maana tulikuja kipindi cha nyuma hatukukuta pale kanisani. Karibu.
Jina langu naitwa Esther Mukasa na huyu ndio mume wangu. Mr. Andrew Mukasa ndio huyu.
Asante. Haukuwepo siku hiyo, tuliongea mengi tukakuta vijana wako uwanjani. Labda unaweza ukatuambia chochote kuhusu hii timu, mchango wako kwenye hii timu.
Mchango wangu kama mama, mchango wangu kama mwana maombi katika hii timu, kuishauri hasa kuhusu maadili. Unajua vijana wanapokuwa wanakutana pamoja kunakuwa na mambo mengi sana. Kwa hivyo kuwanoa ili kwamba, yani kama kuwahusia kwamba kama unataka kwenda mbali pia lazima uwe na tabia ambazo ni njema. Hakuna mtu ambaye mwenye tabia mbaya yani akafika mbali. Tabia njema manake ni pamoja na utii, kunyenyekea pia, kusikiliza unachoambiwa na viongozi wako. Kwa sababu kwenye timu kunakuwa na viongozi mbalimbali. Ili mchezaji awe mzuri kwamba si peke yake tu amechangia yeye kufika mbali. Kuna kocha, kuna watu wengi wengi ambao yani wanamshape yule, kuna kwa mtii katika mazoezi. Sasa kama unakwepa kwepa, unafikiri utaenda wapi? Huwezi kufika popote. Kwa huo ndio mchango, yani kuongea nao kwamba mheshimu kiongozi, mheshimu kocha wako. Hata kama unajiona kwamba unamzidi, lakini kwa sababu ashaitwa ni kiongozi lazima umsikilize. Sasa hapo ndo tunapo wajua vijana ambao ni wazuri, yani michujo inapita kwa namna hiyo, tunajua hawa, huyu anatusikiliza, kwa hivyo huyu ataenda mbele kutokana na jinsi ambacho unachomfundisha pamoja na kipaji alichonacho, lakini pia character ni muhimu.
Asante sana mama, labda ungetuambia pia, kwa sababu hapa una vijana wa aina tofauti tofauti, labda kwako haijawahi kukupa changamoto au haikupi changamoto kwenye upande wa malezi, maana kuna wadogo lakini pia kuna wakubwa humo humo kwenye timu.
Haiwezi kunipa changamoto kwa sababu wote wanaitwa ni vijana, na kama ni vijana wote wamekuja kwa ajili ya purpose moja tu, kucheza mpira, ndio wanaita team networking, yani team. Manake team manake kuna mchanganyiko, kuna warefu, kuna wafupi, kuna wembamba, kuna wanene, umeona hivyo.
Na wewe ni mzazi.
Na mimi ni mzazi pia.
Shukrani na watoto.
Sawa, asante sana mama. Labda ungetuambia sasa kidogo, siku tuliongea na baba kuhusu huduma alionayo yeye kama mchungaji, kama askofu, lakini sasa kaingia tena kwenye michezo, yeye akatuambia ya kwake. Sasa wewe kama mama ndo mlezi wa hii familia, kwako hali ikoje? Unawezaje kumudu huku watoto, huku baba, huku kanisa, washirika, wanawake, lakini pia haya huku bibi baba ananiambia, lakini pia una vijana wengi kama hawa. Hebu tupe uzoefu hapo.
Ninaweza kumudu kwa sababu gani? Kwanza hiyo ni afya. Kwa sababu timu maana yake pia sinafanya mazoezi. Wewe unapokuwepo kule uwanjani unawaangalia pia, unajiweka mwili wako kuwa fit pia. Wakiwa wanakimbia na wewe unakimbia kimbia kidogo kidogo na nini, kwa hiyo inakuwa inakusaidia. Alafu ni kitu kingine ni kwamba hata una relax. Yani unaona kitu ambacho wanapokuwa wanacheza, wanafanya jogging, wanafanya nini, wanaruka kichura chura nini nini. Yani inakusaidia yani kimawazo. Lazima mtu uwe na wakati kama huo pia. Katika maisha ndio unakufanya at least uongeze maisha. Maana wewe umeshasema nishakuwa mama, nishakuwa bibi, nishakuwa mke, nishakuwa mke wa mchungaji. Si unaona mizigo mingi hiyo, unadili na watu. Sasa hawa ndio wananiwezesha mimi yani kurelax. Ninapokimbia kimbia nao uwanjani pale, ninapoangalia yani mawazo yangu yani nafanya
Haikuchanganya labda ukaegemea upande mmoja ukasahau huku watoto wako wengine hao wa kiroho wanakutaka mama?
hapana. Yani huko ndo kunanifanya ni balance mambo. Maana afya yangu inazidi kuimarika. Yes.
Asante sana. Labda unamwambia nini sasa mama mchungaji mmoja ambaye labda yeye kwake anaona nikiingia kwenye michezo, nikiingia kwenye labda netball kwa watoto wa kike kama vile dhambi, au kama nitakuwa sifanyi vizuri mbele za Mungu. Hebu tutie moyo wanawake na sisi tuinuke.
Yaani wanawake wenzangu mimi ninawatia moyo. Pendeni sana michezo. Michezo inakufanya uwe na afya. Kwanza ndio itakuboresha wewe zaidi katika huduma ulio nayo. Wewe sio mama mchungaji wa kusema kwanza nikae tu nyumbani nifanye nini? Hebu tafuta vitu. Kwanza tuna mpango wa kuanzisha timu ya wanawake pia netball. Yaani hilo liko kwenye mkakati kwa kweli. Yes. Kwa hiyo tunataka kwamba hata mabinti zetu kanisani wasiwe dormant. Yaani mtu unajua kukaa tu huna chochote. Kinaleta mambo mengi na dhambi zinaanzia hapo. Daudi kwani alimkosea Mungu kwa sababu gani? Wenzake wameenda vitani, yeye kakaa tu nyumbani. Matokeo yake akaingiwa na mawazo machafu. Lakini unapokuwa unajihusisha pia kwenye michezo, inakufanya mwili wako uwe fit pia.
Asante sana. Leo vijana wanaondoka, unaenda nao au wewe unabaki kuwatamia maombi?
Mimi nabaki kuwatamia maombi.
Mtazamaji wa NYTV, umemsikia mama askofu anaitwa Esther, kama vile mimi mwenyewe mama anaitwa Esther. Kwa hiyo nimekutana na Esther wangu na hiyo timu ya netball, vigezo vitakuwaje ili nijione kama naingia ama siingii?
Yaani wewe ingia tu, kwa sababu sisi tunaangalia vipaji. Mahali ambapo kulikuwa upate fursa yoyote, sisi tunakuita. Uje. Tunahitaji kipaji chako.
Vigezo hasa ni nini vya huyu mtu
Vigezo vya huyu mtu kwanza awe na kipaji, si ndio? Hautaleta mtu tu hivi hivi. Yaani tangia mwanzo ulikuwa unatamani kwamba siku moja na mimi niwe kwenye michezo. Lakini hakuna ambaye alikuwa anakuona au aliyekupa fursa, si ndio? Sasa sisi tunatafuta watu kama hao ambao wanaitafuta hiyo fursa na hawawezi kuipata, sisi tunafungua milango.
kwenye kipindi upande wa imani, labda hata kama hajaokoka?
Ndio. Kwenye michezo kwa mtu aliyeokoka tu, wanaocheza wote wameokoka? Hapana, hapana. Kwa kila mtu tunamkaribisha.
Kila mtu unakaribishwa, vigezo na masharti vinazingatiwa, lakini pia huyu ni mama mlezi ambaye yeye anatushape sasa kwenye maadili. Kwa hata kama ukija hauko vizuri wewe usiogope. Anasema milango iko wazi. Sasa hebu tutajie vizuri mahali kanisa lilipo, na huyu mtu pengine amesikia sasa anatamani kujiunga aidha hata kwa michezo ya kiume au hiyo michezo ya kike.
Sisi tuko Boko. Boko ni baada ya Tegeta, kama unaenda Bunju. Kabla hujafika Bunju kutoka Tegeta, yani hapo katikati ndo kunaitwa Boko. Boko kwa Mpemba. Unashuka hapo, kuna vibao vya kanisa la Victory Christian Center. Kanisa letu liko juu kabisa kwenye mlima huko, utatupata. Ndio.
Haya, umesikia kanisa liko Boko, anasema unashuka kwa Mpemba, kanisa lina vibao kama vyote. Sisi tulifika na tuliona vibao viko vizuri kabisa, vimekuelekeza. Unaweza kutumia usafiri wa pikipiki au ukatembea na bado ukafika. Mtazamaji wa NYTV, nikushukuru sana. Hiki ni kipindi maalum na kinakuja kwa umaalum wake. Tutapata ripoti mbalimbali kutoka Zambia, maana wamesema wana mechi kama 4 hivi wakiwa huko na watakuwa wakitupa taarifa. Lengo ni moja tu, tunaangalia chimbuko la hii timu ni wapi. Tumeona ni askofu, ni mchungaji, lakini Ametufundisha kitu kwamba unaweza ukawa askofu, unaweza kuwa mchungaji na mama hapo, unaweza kuwa mama mchungaji, lakini bado ukawakumbuka vijana. Na anasema mwili ukiwa umetulia tu ni chanzo cha dhambi pia. Kwa hiyo wao wameona watumie fursa hiyo pia kuwakusanya vijana wengi, kwa train na kuwasaidia waweze kufikia ndoto zao. Nikushukuru sana, subscribe, unaweza ukashare link na watu wengine wapate kuona fursa kutoka katika kanisa la Boko Victory Christian Center kwa mchungaji Andrew Mukasa. Kwa heri, tukutane wakati mwingine.
Kituo cha Afya Mwanga kilichopo mkoa wa Pwani, wilaya ya Kibaha, kata ya Mlandizi, eneo linaitwa Mtambani. Hawa watu wana huduma nzuri za kiafya.
Karibuni Mwanga Dispensary, tunawapenda sana, tunatoa huduma bora ya kiafya. Kwetu mteja ni mfalme. Karibuni sana.
Wana madaktari bingwa wa magonjwa yote, lakini pia wana maabara nzuri ya kisasa inayofanya vipimo vya aina zote. Wana leba kwa ajili ya wanawake wanaotaka kujifungua, wana wodi za wanawake, wana wodi za watoto, wana wodi za wanaume. Si hivyo, kama haitoshi, wanatoa huduma ya baba, mama na mtoto, lakini huduma zao ni masaa 24. Unangoja nini mkazi wa Kibaha? Kwa mawasiliano zaidi wapigie kwa namba 0654955704. Kumwona daktari ni bure kabisa. Watu wote mnakaribishwa.